Watu ni kama wamepata taharuki kidogo kwa sababu wanaofanya biashara kupitia mtandao wanatakiwa kulipa kodi kabla ya mwezi Agasti tarehe 30 kuisha mwaka huu. Na kabla hujajisajili hatua za kisheria, yani ithibati imehama tena, imeenda mpaka kwenye masuala ya kodi. Tunatoa mwezi mmoja wanaofanya biashara kupitia mtandao, iwe ni kupangisha nyumba au kuuza bidhaa kutoka majumbani mwao. Yani kuna mtu ana frame katulia zake anaposti. Wajitokeze TRA kujisajili. Hakuna aliyepewa msamaha wa kodi kwa mujibu wa kamishna wa mapato Mwenda, kamishna wa TRA. Anasema baadhi ya hoteli zimepoteza wateja kwa kasi kutokana na ushindani wa nyumba binafsi zinapangishwa. Mheshimiwa, hii ikoje? Yani kuna mtu katulia anapangisha nyumba?
Nyumba zinabadilisha matumizi.
Yani kama gesti.
Yeah. Nyumba zinabadilisha matumizi. Ukiona eneo kuna population kubwa sana, kodi yako hii kwa mfano kupata paka baada ya miezi 6, mwaka mmoja. Sitobadilisha matumizi, una vyumba vyako ndani unabadilisha matumizi. Unashangaa nini Sam?
Yani mimi nachoshangaa ni hoteli kulalamika. Okay. Ila kitu ambacho mchungu, kitu ambacho tunaomba labda TRA sijui aje studio. Sikiliza, anasema kama unaingiza zaidi ya shilingi milioni 4 kwa mwaka kupitia biashara mtandaoni, hata kama unauza vitu nyumbani kwako bila kuwa na duka, unapaswa kulipa kodi. Wote sasa, je, mimi nimeona hii taarifa nikajiuliza, kuna mtu anaposti viatu, sawa, kuna mtu anaposti pochi shilingi 15,000, shilingi 8,000. Huyu mtu ukiangalia pato lake kwa mwaka alifiki milioni 4. Je, huyu halipi kodi?